Inayostahili kuendelea kuwepo na kanuni ipi inayotakiwa kutoka, ili kusudi watakapoanza msimu wawe wako clear kwenye kila kitu, hasa kwenye upande wa kanuni, na nani atakayevunja kanuni, nani atakayeenda against na kanuni aweze kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini tunashangaa wale wale waliokaa kutengeneza kanuni ndio wanaovunja kanuni. Nini wanachokihitaji hasa kwa Young Africans? Ina maana ni mabavu na mazoea. Wamekuwa na kauli ya mazoea kwamba ikitokea wameahirisha mechi wanaahirisha bila kumshirikisha Young Africans, kwamba tunajua Young Africans tunawamudu, tutakaa nao chini, tutaweza kuongea nao, watatuelewa. Nao sasa hivi hatutaki hizo kauli za mazoea, tunahitaji kanuni na sheria zifanye kazi yake. Wao tuliwapa dhamana tu, kwa sababu sio kila mtu atakayeweza kwenda kukaa kwenye ofisi za TFF, ofisi za bodi ya ligi wakiongoza mpira. Ila wao kuwepo pale haimaanishi kwamba watu wengine wote hawawezi kuongoza mpira. Ila ni vile tunachagua watu watakaoweza kukaa pale na tuweze kwenda nao sawa kwa kufuata kanuni na kwa kushirikiana na vilabu, kwa kushirikiana na wadau wa mpira Tanzania. Lakini wao wanaendesha mpira kwa matakwa yao wao, yani vile wanavyojisikia, wanavyoamka, wanakuja kutuendeshea mpira. Sasa hivi tunapinga vita, tunapiga vita swala la kuendesha mpira kihuni, tunapiga vita swala la mtu kuamka tu from nowhere anakuja kututamkia tarehe ya mechi, tunapiga vita swala la kuamka tu from nowhere unakuja kutuambia dabi haipo, alafu dabi ambayo ni kioo cha mpira Tanzania na hata Afrika, alafu unakuja kutuambia kirahisi sana kwamba mechi haipo. Umelala umeamka, dabi tarehe 15, haujaleta ripoti. Who are you? Wameshindwa kusimamia kanuni na sheria, watupishe. Sio bodi ya ligi tu, hata TFF wanaohusika na marefari, wanaohusika na makamati ya masaa 72, wote wameshindwa kusimamia kanuni na sheria za mpira.
Ndio.
Watu waachie mpira, tuangalie watu watakaoweza kusimamia kanuni na sheria ili waweze kuongoza mpira wa Tanzania.
Ikatokea kesho wakatoa taarifa ya kutosha, lakini viongozi ni wale wale. Young Africa mtapeleka timu uwanjani?
Hatupeleki timu kwa sababu ili uthibitishe kilichopelekea kuahirishwa kwa mechi unatakiwa ukithibitishie kwa wakati huo huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sidhani kama mtu anaweza akasema kwamba hatuchezi mechi kwa sababu kuna kiongozi mkubwa yuko hospitalini anaumwa, anakaribia kufa.
Ndio.
Haipo hiyo. Ila akishakufa ndo mechi inaahirishwa. Lakini kwamba yuko anaumwa, hamna staili hiyo ya kuahirisha mechi. Wao walitakiwa wathibitishe wakati ule pale uwanjani pana mabomu, kuna timu ilikuwa inaelekea uwanjani imepata ajali, kwa sababu ajali haijalishi mchezaji kaumia hajaumia, kisaikolojia anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo wao wanakuja tu kwamba tunaahirisha mechi, tutafanya uchunguzi. Hakuna sheria inayoruhusu kuahirisha mechi alafu ndo ukafanye uchunguzi. Ila sheria inaruhusu uahirishe mechi ukiwa na vithibitisho ambavyo viko tayari already. Lakini wao wanakuja tu tunaahirisha mechi kwa busara, tunaenda kufanya uchunguzi. Ni uhuni unaofanyika kwenye kuiongoza ligi ya Tanzania.
Watu wanasema Young Africa wanaigomea mamlaka.
Kama wao wanavyoendelea kuigomea Young Africans. Na unatakiwa utambue kwamba hayo mamlaka hayana mamlaka pasipo kufata kanuni.
Ndio.
Na unatakiwa utambue kwamba bado hawana mamlaka kama hakuna vilabu. Ndiyo maana hawawezi kuweka kanuni wao kama wao, ila wanashirikisha vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, wanakaa chini, uongozi wa vilabu na mamlaka za mpira wanatengeneza kanuni. Ingekuwa kwamba wao wana mamlaka, wangekuwa wanajifungia chumbani, wanatengeneza kanuni, wanakuja wanawaambia vilabu kwamba kanuni hizi hapa, lakini hawaruhusiwi. Kumbe sasa vilabu ndo mabosi wa TFF, vilabu ndo mabosi wa bodi ya ligi. Ndiyo maana huwa kila kitu wanawashirikisha. Wasitaki kutuongozea mpira kidikteta, kimabavu na kihuni. Wamechoka kuongoza, watupishe. Hawawezi kusimamia sheria 17 za mpira, watupishe. Yaani kuanzia TFF, bodi ya ligi na mamlaka za marefari wanatakiwa watoke, kwa sababu wameshindwa kusimamia kanuni na taratibu za mpira.
Wakang'oka wale sasa, wale watu ambao wenyewe mnasema sasa hivi hatuwataki, wakaondoka kwa kesho au kesho kutwa, bado mtacheza?
Wakitoka na kutoka kwenyewe kunaambatana na ripoti, kwamba ripoti iliyopelekea tuliofanya uchunguzi, nini kilikuwa kina, nani alikuwa anavunja amani, nani alikuwa anatoa rushwa, nani alikuwa anapokea rushwa, alafu sisi tunalitaya. Kwa hiyo ripoti yetu hii hapa, sisi tuna majibu ni hayo tuliyoyafanyia uchunguzi, sisi tunaondoka, tuko tayari kupeleka timu uwanjani.
Mnakosa ubingwa Elizabeth.
Mimi nadhani kwenye ubingwa timu ziko 16 na kila timu Kusudio lake huwa ni kupata ubingwa.
Ndio.
Hakuna timu itakayopewa ubingwa wa mezani, ni lazima ifight. Kuna uhuni umeendelea sana, mnatakiwa mtambue.
Ndio.
Marefari wamehusika sana. Kuna pointi 15 za Simba ambazo hazikustahili, ni pointi za marefari za kina Ramadhani, Elisasi, Kefa Kayombo, kina Jafeti Smart wamehusika kuwasaidia Simba.
Ndio.
Kumbe kulikuwa na mazungumzo kabla ya msimu kuanza baina ya Simba, bodi ya ligi, TFF na wao wanaohusika na marefari. Ndiyo maana kwa upande wanaohusika na marefari mpaka leo marefari waliohusika kuchezesha mechi za Simba na zikawa na sintofahamu hawajafungiwa.
Ndio.
Bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni. TFF wameshindwa kukaa chini na bodi ya ligi na Simba na Young Africans kutoa maamuzi. Kwa hiyo wote wale kulikuwa na mazungumzo yaliyofanyika. Kumbe bingwa alikuwa anaandaliwa. So ili uwe bingwa unatakiwa ufight. Huwezi kututajia kwamba eti hauwezi kupewa pointi 3 hujamkaba Mpanzu. Wewe unamtaja Mpanzu peke yake, mimi nataja kikosi kizima.
Ehe.
Wao na Mpanzu wao dhidi ya RS Berkane hakuwepo.
Ndio. Ya, alikuwepo.
Wao na Mpanzu wao dhidi ya Mashujaa hakuwepo.
Alikuwepo.
Dhidi ya Singida.
Alikuwepo.
Kumbe sasa waache michongo, waache mdomo, waache uhuni, wawekeze.
Ndio.
Kuna kauli nyingi zinazoendelea na mpaka sasa hivi sisi wenyewe mashabiki wa Young Africans tunaishi kwa tahadhari. Kuna mabondia mtaani.
Ah.
Kwenye mechi ya RS Berkane uliona kilichoendelea, walichofanyiwa mashabiki wa Young Africans. Na bado ni kauli zinazoendelea za kuvunja amani. So kauli zilizotolewa au uvunjifu wa amani ambao mpaka sasa hatujapata uthibitisho, wanaosema kwamba ulifanyika siku ya tarehe 7. Na huu uvunjifu wa amani unaoendelea, watu wanatamka tena viongozi wa klabu kubwa. Msemaji wao ni upi ambao tunatakiwa tuende nao sawa, ambao tunaweza tukauita ni uvunjifu wa amani? Kwa sababu huwezi kusema kwamba hatutaki kuwaona kwenye mechi zetu. Tunavua utu, tutawapiga, tutazikana makaburi ya Kisutu, tutazikana makaburi ya wapi. Huu ndio uvunjifu wa amani kwa sababu kuna watu wamethibitishwa na wameonekana wanazungumza. Lakini kwenye swala la tarehe 7 na tarehe 8 hakuna uvunjifu wa amani kwa sababu hakuna aliyeshuhudiwa, hakuna aliyesikika, hakuna aliyenukuliwa akisema kwamba kuna watu watakufa. Lakini kwenye hizi mechi ya Singida, mechi ya RS Berkane, kuna watu wamepigwa sana. Mashabiki wa Yanga wamepigwa, wamechaniwa nguo, jezi, watu wamepigwa, wachezaji wenyewe wa Singida wamepigwa. Sasa hivi wametoa mkeka wao wa kuwaadhibu watu, si ndio? Kwa mujibu wa kanuni. Why dabi?
Msimamo wako nataka kusikia kutoka kwako. La mwisho hilo sasa.
Msimamo wetu sisi ni hatuchezi. Wameshindwa kusimamia kanuni na sheria, watupishe. Kwani TFF pale wanalipwa? Bodi ya ligi pale wanalipwa? Kamati ya masaa 72 wanalipwa? Wanaendelea wanasubiri nini pale? Wasisababishe wakaja kukosa heshima mtaani. Maana baada ya uongozi wa TFF kuna nini? Kuna maisha mengine yanaendelea. So watasababisha wakose watu wa kuwasalimia, wakose heshima mtaani kutokana na kile walichokifanya kwenye mpira. Badala yake wakatengeneza chuki, wakashindwa kukaa na watu mtaani, kupiga nao story kwa uhuni huu ambao wanaendelea kuutengeneza kwenye ligi.
Mimi nakushukuru. Au kuna lolote ambalo unataka kumalizia?
Mimi sina lolote. Nashukuru sana.
Basi nakushukuru.
Asante.
Mapema sana makao makuu.
Mapema sana. Unajua sisi wanayanga ni watiifu. Sisi wanayanga jambo la timu yetu ni jambo la kwetu, na tunaonesha tofauti kati ya Yanga na vilabu vingine. Sisi hii timu si ya viongozi, hii timu ni ya wananchi, na tunaonesha kweli kwamba Young Africans ni timu ya wananchi. Ndio maana kila jambo, kila uamuzi unaofanya ndani ya Young Africans ujue unawagusa moja kwa moja wananchi, na ndio ulichokiona hapa. Huu ni msimamo wa wananchi, huu ni msimamo wa wazee wa Young Africans, huu ni msimamo wa wote ambao ni wanachama wa Young Africans. Yeah.
Nataka kujua, naona amezungumza mambo mengi sana hapa siku ya leo. Haraka, mko tayari kukata alama 15 na nyinyi kupoteza ubingwa katika huu msimu?
Kitu ambacho sisi tunapenda kukionesha katika ligi yetu ni kwamba sisi ndio wakubwa katika hii nchi, hasa katika engo ya mpira. Yanga ndio klabu kubwa, Yanga ndio klabu yenye washabiki wengi, Yanga ndio klabu yenye inaongoza kwa mafanikio katika nchi yetu. Kwa hiyo lolote unaoliona katika nchi hii limefanikiwa, basi jua ni kuna mkono au mchango mkubwa wa Young Africans. Hivyo hiki tunachokifanya leo pia kinaonesha waziwazi kwamba ni moja ya zile harakati za kubadili mpira wetu na kurekebisha makosa yaliyopo katika mpira wetu. Unajua leo wazee wamekuja na kitu cha tofauti sana. Binafsi nimefurahi sana. Wamekuja na pointi ya msingi. Mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 iliahirishwa kwa sababu kama mbili tofauti.
Ya kwanza tulishuhudia Simba Sports Club walisema hawatocheza mchezo huo kwa sababu hawakupata sababu ya kutrain siku moja kabla ya mchezo. Hiyo ilikuwa sababu kutoka kwa Simba. Lakini asubuhi yake baada ya TFF kuona si sababu yenye mashiko, jioni wakaona watoe sababu nyingine kwamba kulikuwa na viashirio vya uvunjifu wa amani na rushwa. Sasa maswali yapo hivi, na ni wazee wangu ndo wameweza kung'amua jambo hilo, wameweza kung'amua vitu hivyo. Ndio maana mjue Yanga ina watu wasomi, Yanga ina watu wanaojielewa na wanaotambua mpira. Wazee wanahoji sababu iliyotumika kuahirisha mechi ya dabi ni ipi? Ni ishu ya Simba kuto train siku moja kabla ya mchezo au ni viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani? Swala la kwanza. Swala la pili, je, kama ni viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani, kuna mamlaka gani ambazo zinahusika na masuala ya rushwa ambayo tunaijua ni TAKUKURU? Wamethibitisha hilo? Nafikiri pia mamlaka zinazohusika na swala la uvunjifu wa amani, maana yake unaigusa jeshi la polisi, jeshi la ulinzi na usalama. Je, wamethibitisha hilo? Tumeshuhudia vyama hivyo vyote viwili au taasisi zote hizo mbili zikikana kwamba hakuna viashiria vya uvunjifu wa amani, kwa sababu sisi jeshi la polisi hatujafanya uchunguzi huo na hatujakiona hiko. Lakini pia tumeshuhudia mamlaka inayohusika na rushwa TAKUKURU wakisema hapana, sisi hakuna viashiria vya rushwa ambavyo tumeviona na hatujafanya uchunguzi wowote. Sasa TFF ametoa sababu hizo akipata shinikizo kutoka wapi? Haya ni maswali ya msingi kabisa yameulizwa na wazee wetu. Kwa ndo mjue kwamba Young Africans tunamaanisha tunavyosema hatuchezi, kwa sababu hiki kitu kinaonekana kuna sintofahamu nyingi kutoka nyuma, kuna shinikizo nyingi sana kutoka nyuma, ndio hizo ambazo Young Africans hatupo tayari nacho.
Baraka, tukisema kwamba Young Africa inagomea mamlaka, tunakosea au tuko sahihi?
Young Africans hagomei mamlaka. Young Africans anabaki katika misingi, taratibu na sheria za soka.
Kwa nini sasa wakati tarehe 15
Anapogomea mamlaka ni kugomea tu bila kuwa na sababu za msingi. Young Africans ana sababu za msingi, na ndio maana unaona TFF wanapata ukakasi mpaka kesho. Hawajui nini cha kufanya, ila kwa sababu ya kiburi walichokuwa nacho ndio maana unaona wanajaribu kuendelea kubatwa na Young Africans. Lakini hii inaonyesha kwamba ni wameshindwa kuongoza mpira wetu. Lile tunalotaka Young Africans ni kweli inabidi litimie. Viongozi wa TFF na bodi ya ligi inabidi watupishe, watuachie mpira wetu, kwa sababu panapoelekea sipo. Watanzania tunaelekea katika mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao Watanzania tunauheshimu na tunakuwa wanyenyekevu sana katika kipindi hicho. Lakini tunashuhudia nchi hii inaenda kuwa na sintofahamu katika kipindi cha mwaka wa uchaguzi, na yote yanasababishwa na TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama wanayanga, tunaishauri pia vile vile serikali kuliangalia hili. Serikali hawaruhusiwi kuingia moja kwa moja, ila ipo sheria ambayo inawataka serikali kuingia pia. Sio, umeelewa? Hawaruhusiwi kuingia moja kwa moja, ila kama kushauri, soma vizuri, nenda kasomeni vizuri sheria zinazosema za nchi na sheria za mpira.
sasa wanaingiaje kwenye haya masuala Baraka?
Wanaruhusiwa kushauri endapo wakiona kuna masuala ya uvunjifu wa amani au kuna ishu ambayo inahusu moja kwa moja inaashiria masuala ya nini, ya kupoteza amani yetu, amani ya nchi yetu. Serikali wana uhuru, wana haki ya kuingia na kunenea.
Itafungiwa ligi yetu ujue, serikali ikiingia tu watu wanafungiwa.
Inategemea imeingiaje, na hata ikifungiwa watakuwa ni TFF na bodi ya ligi ndio mmewang'ang'ania. Yaani mpo tayari ligi yetu ifungiwe kwa kuwang'ang'ania TFF na bodi ya ligi? Itakuwa ni jambo la ajabu na la aibu kabisa kwenye nchi yetu. Wameshajiuzulu watu wakubwa, viongozi wakubwa kwenye nchi yetu. Ishindikane hawa viongozi wa TFF na bodi ya ligi watupishe. Yanga msimamo wetu ni hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'o. Na hili
Swali. Nauliza mfano saizi Yanga inajiandaa na mechi ya Prison. Huku tarehe 15 TFF na bodi wamepanga tarehe 15 ichezwe dabi. Swali langu liko hivi, kama Yanga inajiandaa na Prison, alafu yale matakwa ya Yanga yakatimizwa ndani kabla bado hata siku mbili yakatimizwa, labda bodi ikajiuzuru na nini, je, Yanga si mtakuwa mmekosa nafasi ya kuiandaa mechi ya Simba?
Utaratibu unajulikana, ndio maana naambia inabidi mzisome sheria na mzifahamu. Mechi inaratibiwa siku 3 kabla ya mchezo, masaa 72. Ukitoa maelekezo hayo kabla ya, yani ndani ya siku 3, maana yake umekeuka, haikupaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo wakiwahi kutoa mapema, sisi hatuna shida na kukichapa naye. Kikubwa ni kwamba tunataka wafate yale tuliyowaambia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.